Kwa majina nafahamika kama Peninah Mueni. Nimeokoka, Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Namshukuru Mungu ni kwa sababu ya kuniokoa. Namshukuru Mungu ni kwa sababu ya kuniweka karibu na yeye. Wakati ninapomhitaji anapatikana kwa haraka. Ninamshukuru Mungu ni kwa sababu ya neema yake. Ninamshukuru Mungu ni kwa sababu ya mkono wake kuwa pamoja na mimi. Namshukuru Mungu ni kwa sababu ya kuokoa familia yangu. Namshukuru Mungu ni kwa sababu ya kuwa pamoja na mimi. Siku ya leo, ndugu na dada mpendwa, naomba Jehova tukapate kujifundisha ni nini ambaye inafanya maisha yetu hayasongi mbele. Maisha yetu hayasongi mbele ni kwa sababu ya madhabahu. Kuna madhabahu ya mababu yako kwa familia. Kuna madhabahu yako katika familia zetu ambaye hatujafunja hiyo madhabahu. Tutafunja madhabahu aje? Tutafunja madhabahu kama vile ambaye tulikuwa tumeweka maagano na Mungu. Ukiangalia Ibrahim aliweka maagano na Mungu. Mungu tena akaweka maagano na Ibrahim. Ibrahim akaweka maagano na Abimeleki. Abimeleki akaweka maagano na Isaka. Isaka akaweka maagano na Jakobo. Jakobo akaweka maagano na Laban. Maandiko yanasema ya kwamba mahali popote Ibrahim alikuwa naenda anatengeneza madhabahu. Ni kwa sababu ya Mungu. Na anavunja madhabahu yale ambaye ni mabaya ya babu zao. Wewe ni Mungu. Ninakushukuru kwa sababu wakati nilitambua wewe ni nani, wakati nilikutambua uko pamoja na mimi, Mungu ulinipa kibali ni kwa sababu ya kuvunja madhabahu ya familia, na ndiposa tukaweza kupenya. Kuna madhabahu ya mababu ya zamani ambaye yanashika watoto wetu. Kuna madhabahu ambaye ilitengenezwa ni kwa sababu ya watu wa hiyo familia wasiolewe na wasioe. Na wakati na sisi tumesaliwa, tunaingia katika ile madhabahu. Tunakuwa sisi wote tumekwama mahali pamoja. Tunaomba lakini tunaona Mungu asikii maombi yetu. Tunaomba, tunafikiria ni Mungu, ni kama Mungu ako mbali na sisi. Mungu hayuko mbali na sisi, ako pamoja na sisi. Kitu ambaye tuyafanya ni kuvunja yale madhabahu. Ukisoma katika kitabu cha Danieli 9, maandiko yanasema ya kwamba alikuja akafikiria, anaona ni kama mambo yake hayaendi vile anataka. Akaanza kuomba na kutubu ni kwa sababu ya wale ambaye waliomtangulia, ambaye ni babu zake. Akaanza kuvunja yale madhabahu ya hiyo familia. Mungu, tupatie uwezo wa kuvunja familia, madhabahu ya familia, madhabahu ya ukoo katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu. Yesu Kristo akifa msalabani alisema ya kale yote yamekwisha. Akizungumzia kuhusu ya kale, ni yale ambaye madhabahu yalikuwa ya njisa katika familia zetu. Jehova Mungu wa Israeli, Musa alimaliza. Yesu akakuja tena akamaliza. Ni kwa sababu wewe ni Jehova. Kuna familia ambaye ziliwekwa madhabahu ikajengwa. Watoto wa hiyo mboma hakuna siku ya kuendelea. Watoto wanasoma, wanamaliza masomo, lakini hata kazi hawezi wakapata. Kwa sababu gani? Wamezuiwa na ile madhabahu ya familia. Ewe Mungu wa mbinguni, tupatie uwezo, tupatie mamlaka, ni kwa sababu ya kuvunja madhabahu mbele zake Mwenyezi Mungu. Kuna watu wanauliza, hii madhabahu iliwekwa ndani yetu, tunaweza kuivunja namna gani? Kama hiyo madhabahu iliwekwa kwa mboma kwa njia ya njisa na gharama ya juu, ndugu yangu, mpaka ukalamike kuivunja. Nilikalamika kuvunja madhabahu ya familia yangu, kwa sababu tulikuwa sisi ni kama kioo cha Elia. Watu wanaona umaskini unaishi kwetu, kila mtu anaona kwetu hakuna mtu ameenda shuleni. Kumbe ni madhabahu ya familia, ni madhabahu ya ukoo. Ewe Mungu wa mbinguni, hebu tuone hii madhabahu tunafaa kufanya nini, ndiposa tujenge upya madhabahu yake Mwenyezi Mungu ndani ya mioyo yetu. Tukisoma kitabu cha Tukisoma kitabu cha Mwanzo 8 kuanzia mstari wa 20, maandiko yanasema ya kwamba Noa akamjengea Mwenyezi Mungu madhabahu, akatoa mmoja katika kila aina ya wanyama walio safi na ndege iliyo safi, akamtambikia Mwenyezi Mungu. Akamtambikia Mungu sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Harufu nzuri ya dhabihu hiyo ikampendeza Mwenyezi Mungu, naye akasema moyoni mwake, kamwe sita ilaani tena nchi kwa sababu ya binadamu. Najua kwamba mawazo yake ni maovu tangu utoto wake, wala sitaangamiza tena viumbe wote kama nilivyofanya, kadiri inavyodumu inji, majira ya kupanda na kuvuna, ya baridi na joto, na ya masika na kiangazi, usiku na mchana yatakoma. Angalia, Noa alimjengea Mwenyezi Mungu madhabahu, akaweza kufanya sadaka za kuteketezwa, ndiposa Mungu wa mbinguni watu wapate kupata ile nguvu ama waweze kupata mwangaza, na ndiposa akaweza kujenga ile safina. Akaweza kujenga ile safina. Maandiko yanasema ya kwamba akatoa kila aina ya wanyama walio safi katika ile safina, kwa sababu alimtengenezea Mungu madhabahu. Wewe ndugu yangu, umetengenezea Mungu dhabihu, umetengenezea Mungu madhabahu ama dhabihu ndani zake ya aina gani? Umefanya nini ndiposa watoto wako wasimame? Umefanya nini ndiposa hii mboma ipate ulinzi ambaye ni ulinzi wa Mwenyezi Mungu? Umefanya nini? Ama ukianza mboma ulienda katika nguvu za giza, ukakuja ukachinjiwa vitu ambaye hasieleweki katika hiyo mboma ndio ujenge. Mungu wacha tupatie ufunuo tuweze kuweka madhabahu yako ndani ya maisha yetu, madhabahu inayokupendeza. Ndiposa wakati tunapotoa sadaka za kuteketezwa ndani ya ile madhabahu inakuwa yenye harufu nzuri. Sadaka za kuteketezwa. Ni vigumu sana watu wengi kufanya mambo na sadaka za kuteketezwa. Ni ngumu sana kumkaribia Mungu kwa sababu kuna masharti na kuna sheria ambaye sisi wenyewe tumeshindwa nazo. Kuna masharti. Ukiangalia Yesu mwenyewe alifanyiwa sadaka za kuteketezwa katika mlima wa Yerusalemu, katika Luka 2 kuanzia 22 mpaka 24. Mstari wa 25 maandiko yanasema ya kwamba na pale kulikuwa na mtu mmoja alikuwa mcha Mungu ambaye alikuwa anaitwa Simeoni, lakini hakuwekelea Yesu mikono kwa sababu Yesu alikuwa ameenda kwa mlima, ameteketezewa sadaka ya kuteketezwa, ya kutengeneza madhabahu yake na Mungu inayompendeza huyo Mungu. Tumepotea sisi watu wa Mungu kwa sababu hatutaki kufanya vile Mungu anataka. Agano lake, agano la kale, agano jipya inafanya kazi moja ambayo ni kazi yake Mwenyezi Mungu. Na ndiposa unaona wale ambaye waliacha mambo na neno lake Bwana, wale ambaye waliacha mambo na maagano, leo hii wako katika hali ya kunyanyasika, hawajui waende wapi, wanaenda wanaombewa hapa na pale, lakini wanasema hakuna Mungu kwa sababu hakuna kitu inaenda mbaya vizuri, kwa sababu ile madhabahu bado inafanya kazi ambaye ni madhabahu ya giza katika familia. Ungetaka kuokoka, unasikia watu wakisema mimi ni mnapookolewa naona mema mbele za Bwana. Unaokolewa, lakini ile madhabahu bado inakuandama. Tunafaa tufanye nini? Tunafaa tufanye nini?
Mungu wa mbinguni anataka tufanye nini? Anataka tufanye nini sisi? Tuangalie 12 mstari ni wa 17 chenye Mungu anataka tufanye. Lakini Mwenyezi Mungu akamtesa Farao na watu wote wa nyumba yake kwa mapigo makali kwa sababu ya Sara mke wake Ibrahim. Ibrahim akamuuliza, ni kitu gani hiki unachonitendea? Mbona hukunijulisha kwamba Sara ni mkeo? Kwa nini ulisema ni dada yako? Hata nikamchukua kuwa mke wangu. Basi sasa mkeo huyo mchukue uende zako. Kisha Farao akawaamuru watu wake, nao wakamsindikisha Ibrahim njiani akiwa na mke wake na mali yake yote. Kwa sababu Mungu Ibrahim alivunja madhabahu yote na akajenga madhabahu yake Mwenyezi Mungu, hakuna kitu ambaye kingetendeka kwake. Angalia, Farao alitaka kumchukua Sara, lakini kwa sababu ya ile madhabahu Mungu alifanya katikati yake na familia yake, haikuwezekana. Mpaka Farao akamuita Ibrahim, akamuuliza, ni nini umenitendea? Kwa nini hukuniambia Sara ni mkeo? Na karibu nimchukue akuwe mke wangu. Kitu ambaye umevunja madhabahu yake na ukaweka maagano na Mungu, hakuna siku Mungu atakubali mambo yako yaende vibaya. Zaburi 50 mstari ni wa 50 mstari wa 5. Maandiko yanasema ya kwamba nikusanyieni wateule wangu niliofanya agano na wao kwa dhabihu. Huwezi ukafanya dhabihu ambaye ni ya kumpendeza Mungu kama hujafanya dhabihu ya kuvunja madhabahu machafu ndani ya familia. Huwezi ukafanyia watoto wako dhabihu uwaunganishe na Mungu mwenyewe na hujafanya dhabihu ya kuvunja maagano machafu yale ambayo yalifanywa na babu zetu, wale ambayo hawakuwa katika imani yake Mwenyezi Mungu. Wewe ni Mungu. Kulikuwa na dhabihu za mvua za masika. Kulikuwa na dhabihu ambaye zilikuwa zinafanya ni kwa sababu ya mvua ya vuli, lakini watu waliacha. Na ndipo naona wakati Mungu anakasirika na waachilia mvua inaanza kutuua, kwa sababu tumemuitisha na tunamuitisha kwa njia isisofaa ndani yake. Mungu, wewe ni Mungu. Fungua watu wako macho. Tufungue Jehova na utuonyeshe mwelekeo wa kuvunja madhabahu wa familia, familia za ukoo, madhabahu za ukoo. Utuonyeshe jinsi ya kubomoa na kuvunja madhabahu za laana za familia. Watu wako wakombolewe. Angalia vile watu wanateseka Mungu. Angalia vile watu ambao wanahangaika. Na wewe ndio unasema Mungu wa mbinguni katika Hosea 4 mstari wa 6 unasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa ama kukosa hekima. Jehova, nakuomba ukapate kujidhihirisha, kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine kama wewe, hakuna aliye na uwezo kama wako. Jina lako litukuzwe Mungu, uinuliwe kila wakati, uinuliwe Mtakatifu, unatutendea makubwa kila wakati. Hii ujumbe naomba ukafikie kila mtu ambaye anateseka, aangalie uhusiano wake na Mungu, aangalie maagano yake na Mungu, aangalie ni pipi ambaye ameweza kuvunja ile madhabahu ya familia. Iwache kuandama uzao wetu. Hata Yesu anaposaliwa, ukiangalia katika kitabu cha Mathayo 1 kuanzia mstari wa kwanza, unaona Ibrahim akasaa fulani, wote wakasaliwa, wakasaliwa, wakasaliwa mpaka mstari wa 17, visasi 14, Yesu akasaliwa mstari wa 18. Jehova, wewe ni Mungu.
Nakuita kila wakati. Wewe ndio unasema katika Zaburi 50 mstari wa 15, niite wakati wa shida, nami nitakuitika na utaniheshimu. Atakuita ukiwa umetoka, umevunja yale madhabahu ya giza, ukaingia katika madhabahu yake Mwenyezi Mungu. Kuna watu wanafuatwa na madhabahu hata katika ndoto. Wengine wanafuatwa na madhabahu zao hata katika maisha wakati wanapoishi. Mtu akikaa hivi tu kwa macho yake anatazama hatari. Akikaa hivi tu anaangalia, anaona kweli mimi naona sitawahi barikiwa. Hiyo ni madhabahu inakuandama. Dada yangu, ndugu yangu, kubali tuende tufunje hayo madhabahu sasa katika jina la Yesu Kristo. Yesu aishie milele. Wewe ni Mungu na wewe ndio unatenda. Jina lako likainuliwe Mwokozi, jina lako likatukuke. Mungu wa Israeli, usikubali shetani atufanye kuwa vipofu ambaye hatujielewi. Wacha tusome neno lako lituelimishe, na kwa sababu wewe ni Mungu kila wakati na kila saa, utupatie mwelekeo. Ni kwa ajili ya kufunja madhabahu ya giza. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen and amen and amen.